Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Amma ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, somo langu ni kuzungumzia dini ni muamala au dini na muamala, au dini inaishia wapi? Je, dini inaishia kwenye nguzo tano za Uislamu? Na hilo limechaguliwa somo hilo kutokana na baadhi ya mafuhumu ya baadhi ya watu kuona kwamba akiwa tayari ametekeleza katika nguzo za Uislamu basi huwa tayari amekwisha tekeleza dini. Mambo ya mengineyo haya ya muamalati kwake si dini, kiasi kwamba watu wanasema si nimekwisha fanya mambo yangu ya dini, sasa tuko duniani bwana, dini na dunia. Hii misemo ya namna hii, dini na dunia, hebu tuisikilize kwa makini, tujiweke sawa. Neno dini kilugha, dini ni utaratibu wa maisha wa watu fulani. Watu fulani wakiwa na utaratibu wao wa maisha, hata wa ovyo ovyo, kama ndio utaratibu wao huo ndio dini yao, na mila mila zao humo na mambo yoyote yale, huo utaratibu wao, hiyo ndio dini yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala alilisema hili la utaratibu namna hii wakati akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna utaratibu wenu wa maisha ambao mnajifanyia mnavyotaka, mnamshirikisha Mungu. Waliyadin, na mimi na utaratibu wangu wa maisha wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dini kwa maana ya Uislamu ni utaratibu wa maisha unaomridhisha Allah, utaratibu wa maisha kamili unaomridhisha Allah, huo unaitwa dini. Na kwenye hili Allah ndivyo alivyotuamrisha, akawaita waumini akiwaambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika taratibu za Uislamu zote, jisalimisheni kikamilifu, msiishi na taratibu zenu, bali muishi kama anavyotaka Allah. Na hiyo ndio maana ya dini, ndugu zangu. Ndugu zangu, huyu mwanadamu ambaye ndio mimi na wewe, Allah alimchagua akampa daraja ya juu sana kushinda viumbe wengine kutokana na kukubali kwake kubeba amana ya Mwenyezi Mungu. Baada ya viumbe wengine kukabidhiwa amana, kuiangalia ile, wakashauriwa wanaweza kuibeba, waibebe, walipwe hivi mambo mazuri. Wakaitizama amana, wakaiona ni mzigo mzito, Wakamwambia Allah, hii tutashindwa hii ya Rabbi, hatuiwezi. Allah aliturekodia maneno hayo akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, kwa hakika tuliionyesha amana kwa mbingu na milima, mbingu na ardhi na milima kwa jumla. Tukaiambia hii amana hii, angalieni vizuri, ina malipo makubwa hii, itizameni, mnaweza kuichukua hii sawa sawa. Viumbe hao wengine walipoitizama amana pamoja na malipo yake makubwa, wakaiona ni mzigo mzito, wakamwambia ya Rabbi, hii nzito sana kwetu hii. Wakaogopa sana. Allah anasema fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, viumbe wengine wakaogopa kubeba amana, wakakataa kuibeba kwa maana ya Rabbi imekuwa nzito kwetu, na wakaogopa kubeba pamoja na kwamba fadhila ni kubwa. Allah anatuambia wahamalaha al-insan, mwanadamu alipoonyeshwa tu yeye akaibeba, alipoitizama tu akaona Mungu anataka mimi nibebe, akamwambia Allah, mimi nitabeba hii. Kwa kukubali kwake Allah akampa fadhila sana kubwa, akampa daraja ya juu ambayo ndio mimi na wewe wanadamu tumepewa daraja ya juu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kupewa daraja ya juu Allah akatangaza kutukirimu pia, akasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, kwa hakika tumemkirimu mwanadamu, tumempa heshima kubwa, tumembeba nchi kavu na baharini. Warazaknahum min at-tayyibat, tukawaruzuku vitu vizuri vizuri wanadamu. Ndio sisi, mimi na wewe tunawajibika kuonyesha shukurani kwenye hilo. Tukubali kwamba Allah ametupa mambo mazuri, halafu tumshukuru alhamdulillah, halafu tumshukuru kwa vitendo, kwa kumtii. Akasema Allah, wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukawafadhilisha wanadamu fadhila nyingi nyingi sana kuliko viumbe wetu wengi. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufanya ni viumbe wenye daraja ya juu na kutukirimu, kutuwezesha kuwa na akili inayoweza kutofautisha shari na kheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainia lengo la kuumbwa kwetu, akatubainia kwa nini tumeumbwa. Akatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila nimewaumba wanitumikie tu, waniabudu tu, siku zote saa zote. Yaani iwe maisha yetu yote ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndilo lengo la kuumbwa kwetu. Huna nafasi ya maisha ambayo yatakuwa sio kumwabudu Allah. Napenda hilo lieleweke kwa mfano kidogo. Mtu anaweza akasema, basi ibada saa zote, yaani ina maana hata nikienda kula pia? Nitakwambia ndiyo, hata ukienda kula chakula umo ndani ya ibada. Itakuwa ni ibada pindi ukila chakula chako kama anavyotaka Allah, cha halali, umekula vizuri, utakuwa umemwabudu Allah. Ukikila cha haramu umemwasi Allah. Bali sio hivyo tu, Mungu akaweka ibada hata ya kwenda chooni ya lazima. Kwenda chooni pia ibada. Tena ibada hiyo ya kutuonyesha kwamba lau kama Allah angetaka tumwabudu kwa lazima katika kila jambo, basi tungemwabudu kwa lazima. Lakini Allah akataka ibada zetu ziwe ni tauia, kwa kuridhika, mahabbatan wa ridha, tuwe tumempenda Allah baada ya kumwelewa, turidhike kabisa, tumwabudu kwa kutaka. Lakini angetaka ingekuwa kila jambo tunamwabudu kinguvunguvu, kama kwenda chooni. Ndugu zangu, unapotaka kwenda chooni alafu mtu akakusemesha semesha akawa anakuzuia, unakuwa na nafasi kidogo? Unakuwa nayo?
Unataka kwenda kujisaidia, alafu mtu akwambie bwana usiende bwana, chukua 100,000 ipumzika tuongee. Itawezekana? Haiwezekani. Lazima umwambie bwana, hebu ondoka, usinizingue hapa, acha niende chooni mimi. Yaani lazima ukamwabudu Allah utake usitake. Angalia, na ukishaingia chooni ukitoka, hebu kumbuka ile dhikri inayosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Unatoka chooni unasema ghufranak ya Rabbi, msamaha ni wako, unisamehe. Tukikuuliza kwani kule chooni umefanya maasi gani wewe mpaka unaomba msamaha? Kuna maasi yoyote umemwasi Allah chooni? Hakuna. Lakini inatukumbusha ile kwamba tuna neema nyingi sisi ambazo tunamsahau Allah. Hivi hii neema ya kwenda chooni kama nayo ingegoma ingekuwaje? Ingegoma, si ungemfuata daktari? Ndivyo sivyo? Daktari angekwambia ah, bwana, kwani kama hujisaidii si upumzike tu, kwani ni jambo kubwa sana, achana nayo. Ungemwambiaje daktari? Ungemwambia bwana, unataka kuniua bwana wewe? Hiyo ni ibada, lazima uabudu. Ndio maana unamwambia Allah, ya Rabbi, kumbe mimi sikuombi msamaha kwenye mambo mengi ulionipa mazuri, nimekumbushwa na kwenda chooni. Ghufranaka ya Rabbi, tusamehe ya Rabbi yale ambayo hatuonyeshi kushukuru. Ndugu zangu, Allah akatupa uwezo wa akili ya kutofautisha kheri na shari, na akatudhalilishia vitu vya kutubeba. Lakini Mungu mwenyewe kwa mapenzi alipovidhalilisha hivi akasema tukawabeba tulivyopewa heshima, na tukawabeba nchi kavu na baharini. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokwisha tuandalia kwamba sisi tunatakiwa tumwabudu, ametufahamisha lengo la kuumbwa. Na kwa kawaida kuabudu ni kutekeleza amri na kuacha makatazo, ndivyo sivyo? Ndivyo. Kama ndivyo, ukiwa hujamjua aliyekuamrisha kutekeleza hiyo amri, kunakuwa kidogo kuna kuyumba, hujamfahamu hata anayeamrisha ni nani. Hivi umepewa amri, unaambiwa bwana, unatakiwa uende pahali fulani saa fulani, utauliza na nani, natakiwa na nani? Ukiambiwa yule bwana mdogo anakuambia uende, mimi nitaamrishwa na yule bwana mdogo pale, huwezi kwenda. Lakini unaamrishwa na rais, utakwenda uende? Utakwenda. Sasa kumjua anayekuamrisha ni muhimu sana kwenye kutekeleza zile amri. Allah kwa mapenzi yake akatuwekea ulimwengu wa yeye kujitambulisha tumjue. Ulimwengu akaujaza vitu tele. Ulimwengu unatangaza majina ya sifa zake. Sifa zake zinaonyesha kwenye huu ulimwengu, zinaonyesha yeye ndio mudabbir, khaliq, musarrif, karim. Ni mkarimu sana, anaendesha mambo, mwenye elimu kubwa, mwenye nguvu nyingi, zote zinaonekana katika huu ulimwengu, anajitangaza. CV zake zote hizo, kama neno CV litakuwa linafaa, alifai kwa Allah CV. Hiyo ni kuonyesha Allah amejitambulisha, tumfahamu uwezo wake kwenye huu ulimwengu, ili tuweze kuona kwamba tunatakiwa tumtii yote anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah ndiye ambaye ameziumba mbingu saba. Hatuwezi kuzijua zilivyo kisawasawa, lakini kwa elimu ya kawaida tu ukitizama juu, mbona kuna umbile kubwa sana la ajabu. Vile ukishangaa ni ajabu, anakwambia ziko saba. Ehe, saba ya Rabbi, saba ndiyo. Wa minal ardhi mithlahunna, na ardhi pia mfano wake. Tena yatanazzalu al-amru bainahunna, kuna shuka amri zake kwenye zote mbingu saba na kwenye ardhi zote saba. Maana maneno hayo ni kutufahamisha kwamba Allah na viumbe vyake mote humo, na mote humo anapeleka amri zake, ana mawasiliano humo. Akatufahamisha kwa nini nimekuambia ni maneno hayo.
Litaalamu, ili mjue, anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mkiangalia hivyo na mkizingatia hayo, ili mjue kwamba Allah ni muweza wa kila kitu. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Mambo mawili haya. Mjue uwezo wa Allah kwa kuangalia masuala hayo ya maumbile yake, vitu alivyoviumba, na mjue kwamba Allah ana elimu kubwa iliyotuzunguka wote, vitu vyote. Tukishamjua uwezo huu na elimu hii, hapo ukiambiwa amri unatakiwa umtii, hapo unaona mwenye uwezo huu ni kweli lazima atiiwe, lazima afuatwe maelekezo yake. Kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupiga na aya nyingine tena kuona ule uwezo wake, akatuambia wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah ana funguo ya vitu vilivyojificha, hatuwezi kuvifikia. Ghaibu hatufikii hata tuwe na kifaa gani. Hakuna anayejua funguo wala kuzijua hizo ghaibu ila yeye. Si hilo tu, ili tumjue uwezo wake na nguvu na elimu yake. Mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, anajua vilivyoko nchi kavu yote na baharini mote, kila kitu anakijua. Akazipanua akili zaidi, akaziambia hivi, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani lolote pahali popote kwenye mti wowote linaanguka saa yoyote ila Allah anajua habari ya jani hilo. Mnaionaje hiyo? Jani linaanguka popote saa yoyote analijua. Na kwa nini asilijue wakati vitu hivi tangu siku ya kwanza aliiagiza kalamu akaiambia hivi, uktub. Kalamu ikauliza, ya Rabbi, niandike, niandike nini? Fajara fi tilka saa ma huwa kainun ila qiyami saa, vikawa vinapita taimu ile, vinapita vitu vyote vinavyotakiwa kuwepo katika ulimwengu, vikapita. Kalamu inaona, inaandika, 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 vyote vinapita, vikaandikwa vyote. Sasa kwa nini asilijue jani linaanguka wakati gani? Kazi ya Allah sasa hivi ni kuvionyesha namna ya kuviumba kipindi hiki. Kazi ni kuviumba tuvione sisi, lakini yeye alikwisha viweka siku nyingi, vipo, anavijua. Hata malaika wanapopewa kazi ya kutuandikia vitu vyetu, mambo manne kule kwenye tumbo, mwandikieni huyu chakula chake, mwandikieni mambo yake. Malaika hawapati kazi. Hivi vitu viko pale, ana copy pale, ana paste, vipo kwenye lauhil mahfudhi tayari, chop pap. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua mambo namna hii, ili ametujulisha yote haya ili tuweze kumwabudu. Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin, hakuna kitu kibichi popote wala kikavu popote, ila vyote viko kwenye maandiko, tena wazi wazi, maandiko yenyewe yanaonekana vizuri. Pumzi zetu zote tunazovuta zilikwisha andikwa siku nyingi. Kupepesa kwako macho utapepesa mara ngapi? Ikimalizika ya mwisho hupepesi tena, zilikwisha andikwa siku nyingi. Utajikuna mara ngapi? Ilikwisha andikwa siku nyingi. Utaongea maneno mangapi? La mwisho litakuwa lipi? Ilikwisha andikwa siku nyingi. Hatuogopi jamani? Umekaa mtu unajipangia mambo yako, unasema bwana, nimenunua mifuko ya simenti mingapi, sijui nataka nifanye hivi nifanye hivi. Malakul Maut anakuangalia, unataka uvifanye lini hivi vitu? Ah, nataka nifanye, unajua kwa ajili ya nini? Anakuambia ah, mbona wewe ushamaliza kazi wewe? Mwenye nguvu anakuondoa taimu ile anayotaka. Kwa hiyo ametuumba kwa lengo la kwamba tumtumikie yeye. Sasa ndugu zangu, kwa haraka haraka niingie kwenye lile somo lenyewe la ibada. Huu ulikuwa ni utangulizi wake. Hili somo lenyewe fupi, utangulizi ndio ulikuwa mrefu. Somo lenyewe ibada. Sasa ibada Allah huko kumwabudu akaweka mafungu ya aina mbili ya ibada. Fungu la kwanza ni ibada ambazo ni nembo hizi maalumu, ziko hivyo hivyo, nazo ni nguzo tano za Uislamu: shahada, swala, kufunga, zaka, na nini nyingine, haji. Hizo ni ibada maalum, ziko mtindo maalum huo huo. Ibada fungu la pili ndio muamala wa kila siku, maisha yetu yote ya kila siku. Hilo ndio fungu la pili la ibada. Allah ameziweka mafungu haya mawili ili fungu hili la kwanza la ibada liwe lengo lake kubwa ni kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, upate rehma zake, uwe karibu na yeye, akuridhie, uweze kujichaji. Umeshachukua chaji, umepata nguvu, unaingia mtaani sasa ukaabudu hizo ibada nyingine za mchana kutwa. Nitakwenda kwa mifano. Fungu la kwanza la ibada ni nguzo tano za Uislamu, ndivyo sivyo? Ndivyo eh? Shahada maana yake ni kwamba unatangaza, mimi nashuhudia kwamba hapana anayestahili kutumikiwa ni Allah, tena nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Unaambiwa kweli unashuhudia kweli wewe? Ndiyo. Haya, ingia mtaani tukuone. Si umeshatangaza shahada? Maana ya kutangaza shahada ile, najisogeza kwako Allah, nimekiri wewe ndio unastahili kuabudiwa kama unavyotaka. Anakuambia vizuri sana. Na nimekiri Muhammad ni mtume wako, mimi nitamsikiliza yeye tu. Kweli? Ndiyo ya Rabbi. Haya, ingia mtaani tukuone shahada yako. Unaingia mtaani sasa, uonekane unaabudu sasa kwa shahada, kwa ile shahada yako unaabudu. Unaingia mtaani tu umeanza utapeli, uongo. Ah, we jamaa vipi wewe? Si umetangaza shahada wewe? Hii shahada inaruhusu vitu hivi? Si ulisema Muhammad ndio mtume wako anakufundisha? Ndiyo. Ah, Muhammad anakubali uongo? Ah ah. Ha, vipi wewe sasa? Mnanipata jamani? Maana ya shahada inaanza kukaa sawa. Vile ulivyosema Muhammad, nashuhudia, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia Muhammad ni mtume wa Allah. Unaambiwa ingia mtaani tukuone kama kweli unashuhudia. Unapiga simu unadaiwa na mdeni wako, eh bwana uko wapi? Unaambia niko Mwanza, kumbe uko Tanga. Yeye anakuona yule pale. Uko Mwanza? Eh bwana nitarudi kesho kutwa. Anakata simu anakufuata mpaka anakufikia. Eh bwana, si umeniambia uko Mwanza? Ah bwana utaniwi bwana. Uongo wa pili huo. Wewe si umetangaza shahada Muhammadur Rasulullah, ndio hii shahada yako hii. Tuko vizuri jamani, tuko pamoja? Allah anasema ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqina. Huyo Mungu uliyemtangaza ashhadu an la ilaha illa Allah, nimeshuhudia wewe ndio unastahili kuabudiwa. Anakwambia kuwa mkweli, muogope Mungu, jikinge na adhabu yake, uwe pamoja na wakweli. Umekubali? Ndiyo. Hapa uliposema uko Mwanza vipi na uko Tanga? Jamani, yanatendeka yatendeki hayo? Tuzikague shahada zetu, tuzikague shahada tunazoshuhudia, tunazoshahadia, zinatekelezeka mtaani? Kama hazitekelezeki, shahada hiyo ni uongo. Hatukuambiwa kama uongo ni moja ya nguzo ya sifa za mnafiki, ndivyo sivyo? Idha hadatha kadhaba, ayatul munafiqi thalath, alama za mnafiki ni tatu. Moja, akiongea huwa anasema uongo. Kwa hiyo kuongea muongo leo, kesho muongo, kesho kutwa muongo. Ah, na wewe umeshahadia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, muwe pamoja na wakweli. Kwa hiyo hapo, ndugu zangu, nataka nikwambie kwamba itakuwa shahada haijakaa sawa. Kipengele cha pili, nguzo ya pili ya Uislamu ni nini? Jamani, tuko pamoja? Nguzo ya pili ya Uislamu, swala. Si tuko kwenye swala? Ehe. Swala ina taratibu zake. Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu swala anasema, Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imewekwa kwa waumini faradhi iliyowekwa kwa nyakati maalum. Ndivyo sivyo? Hawa wale wanaozikusanya swala ya asubuhi na ya mchana na ya magharibi, alafu usalli fardha almaghribi, fardha dhuhuri qadaan lillahi ta'ala. Hii umeitoa wapi? Umeitoa wapi ndugu zangu? Haya, twende kipengele hicho hicho. Lengo la swala, ilivyokaa swala, ni kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuita kwenye swala yake ili umwabudu yeye, ujisogeze kwake, ujijaze ile chaji, utoke uingie mtaani ukafanya ibada za muamala. Umeshapata chaji, unaingia mtaani sasa. Haya, nenda msikitini kwa wanaokwenda msikitini, kwa wanaume na wanawake, popote pale anapokwenda kuswali. Haya, ukifika msikitini, ukifika mlangoni tu, Mtume ametufundisha usemeje? Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Unaona, ya Rabbi, nifungulie milango ya rehma zako. Nimekuja hapa kuswali, nimeitikia mwito wako, unifungulie milango ya rehma zako wewe. Yani najisogeza kwako, najikuja kujichaji hapa, nimepata rehma zako, niingie mtaani niweze kufanya ibada nyingine. Anakwambia fadhali, ingia. Unamwambia Allahu Akbar. Kwanza kabla ya hapo, ile adhana yenyewe tu ilikuwa inakwambia hayya ala sala, alafu hayya ala alfalah, njoo ufaulu. Kufaulu kwenyewe ni huko kutafuta radhi za Allah, ndivyo sivyo? Allahu Akbar, unaambiwa vizuri sana. Ukifika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu kama ulivyotuamrisha, na peke yako tunakuomba msaada ya Rabbi. Unaambiwa kweli, umekiri kweli hivyo? Ya Rabbi, nimekiri. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Allah yuko tayari kukuongoza njia iliyonyooka. Nataka niwaulize swali pale, umeshakubali kuswali, hii njia inayonyooka unataka Allah akuongoze wapi? Mle mle msikitini au nje? Nje msikitini, nje. Ndio maana nikamwambia swala nani, ibada zimegawanyika mafungu mangapi? Manake pale unakwenda kujisogeza kwa Allah, unamwambia nikitoka niongoze njia iliyonyooka nisipotee. Dini itakuwa ni kila wakati au ni msikitini? Kila wakati. Haya, sasa umeshamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anakuambia sawa, ingia mtaani nikuone. Umeingia mtaani, umepatwa na tatizo kidogo, unamfuata bwana gani yule anayeuza mchanga na maji, anaitwaje? Mwamposa. Unakwenda kununua mchanga buku, ana malori mangapi sijui anauza mchanga, anawauzia watu mchanga buku buku buku. Ah, wewe si umesema wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuomba msaada, huu mchanga unaonunua wa nini? Wageni wetu pale hawajui wa mchanga kwa kuuzwa kwa buku vipi kwa shilingi 1000. Kuna watu wanajifanya wao wanatibu watu kweli kweli. Kwa hiyo unakwenda pale unauziwa kijiko kimoja cha mchanga unatoa shilingi 1000. Mchanga huu, mchanga huu. Sasa wewe ulisema wa iyyaka nasta'in, mbona umeingia kwenye muamala umejisahau? Sawa sawa, eh? Okay. Allah huyu huyu alituambia kwenye swala ya Ijumaa, ingieni mnaposikia mnada njooni pale, lakini ikimalizika swala, fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi. Vijana wakaipenda kweli, wakasema sasa fantashiru bwana. Wanaambiwa haijatosha, wabtaghu min fadlillah, ndio hicho tunachotaka. Akasema sio hivyo tu, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mumkumbuke Allah huko mtaani ili mfaulu. Mkimsahau Allah hamwezi kufaulu mtaani. Kwa hiyo unatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Unataka kuinuka, Mtume anakuambia ngoja, usifanye haraka, umetakiwa wadhkurullaha kathiran. Akamwambia Muadhi, ya Muadhi, wallahi inni la uhibbuka ya Muadhi. Muadhi nakupenda, na apa Muadhi nakupenda sahaba wangu wewe. Yani somo lile manake lije na kwetu. Anamwambia la tada'anna dubura kulli salatin, usiache kila unapomaliza swala Taqul, uwe unasema Allahumma a'inni ala dhikrika. Allahu akbar. E Mwenyezi Mungu Bwana wangu, nisaidie nikiingia huko mtaani niwe ninakukumbuka na kukutaja ili nipate kufaulu. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. A'inni ala dhikrika, nisaidie niweze kukukumbuka nikutaje. Wewe unakimbia tu, unatoka nje, hata usemi hiyo dua, haijulikani hiyo. Kitabu kinaitwa Hisnul Muslim, kidogo kinunueni, ziko zote hizo. Washukurika, ya Rabbi unisaidie pia nikiingia mtaani nikushukuru. La in shakartum la azidannakum, msiposhukuru, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mkiingia mtaani mkionyesha shukurani, vitu vyenu nitakuongezeeni na neema nitazidumisha, lakini mkiwa hamuonyeshi hata shukurani, adhabu yangu ni kali. Na shukurani, ndugu zangu, kwanza ukiri kwamba umeneemeshwa na Allah. Pili, mdomo wako ukubali kusema ni neema za Allah kweli. Ukiambiwa ndugu yangu nakuona mambo mazuri, usiseme ah, wewe utaniweza mimi. Ah, sio hivyo bwana. Useme alhamdulillah, nimepata taufiki ya kufanya kitu fulani fulani, alhamdulillah. Tuko vizuri? Sio mambo mazuri. Bwana wewe utaweza. Nyinyi mtaishia hivyo hivyo nyinyi. Njoni tuwaelekeze. Ah, hujakiri wewe. Mwisho, shukurani ionekane kwa vitendo. Neema alizokupa Allah uzifanyie kazi kumwabudu mtaani huko. Tuko pamoja? Eh? Twende kipengele kingine. Saumu. Saumu imewekwa nayo lengo lake kumsogelea Allah, ili ukishafunga umepata radhi za Allah, umejichaji, umekuwa vizuri, uingie mtaani uonekane ibada yako ikoje. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili muwe wacha Mungu, mjikinge na adhabu ya Mungu hapa duniani na akhera. Haya, nimefunga Rabbi kwa ajili yako, nimejisogeza kwako. Unaambiwa hivi, kama umefunga kweli kwa ajili ya Allah, Mtume anakuambia man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, ambaye hatoacha uzushi uzushi mtaani wa maneno na uzushi wa kitapeli tapeli, kuishi kiuzushi uzushi. Unajua kuishi kiuzushi? Nitakupa mfano. Nakupa mfano, sikilize vizuri. Kijana anataka kuoa, akaiangalia familia ile imekaa vizuri vizuri, ina nuru, akaona nikiingia kikichwa kichwa pale sikubaliwi. Anakwenda kuazima renji kwa bwana nani, anaazima renji, anaanza kutembelea kwanza ile, hajapeleka posa, anatembelea renji ile rrrr, mara anapita huko, anajipitisha pitisha pale mtaani, mara hivi mara hivi. Baada ya muda kidogo ndo anapeleka posa, anaonekana mambo yake siku hizi super, kumbe hana lolote, ameazima. Huyo anaishi kizuri, tapeli. Sasa ambaye ataishi kwa uzushi wa mdomo na kuishi pia kile kitapeli tapeli, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Allah hana shida yeye kuacha kinywaji chake na chakula chake kwa kujidai amefunga. Sasa je, swaumu imetufikisha huko kwenye kumtii Allah vizuri? Kama haijatufikisha, ibada zetu tuziangalie vizuri. Muda ushakwisha. Kama haijatufikisha huko, ibada zetu tuziangalie vizuri. Tumefunga juzi juzi tu hapa. Hiyo ni saumu hiyo. Na kwenda nyingine. Watu waliogopa wakaona mimi nitarefusha sana. Sirefushi. Nazimaliza hizi sasa hivi, alafu nitoe na muda wa maswali kama upo. Nyingine nini? Hija. Hija Allah Subhanahu wa Ta'ala alitangaza hivi, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Amejiwekea Allah akawafaradhishia watu kwenda kwenye nyumba ile wakafanye hija kule kwa mwenye uwezo wa gharama za njia na uwezo wa masurufu yote na afya yake.
Watu wote Allah amesema watu, amewafaradhishia watu. Maanake hii ibada hii usije ukafikiri ilianzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena huwa mpaka huwa baadhi ya nyakati napata tabu wakati zikitokea zile ikhtilafu za Arafa zikitokea mara moja moja, huwa nashangaa, nasema kuna watu wanasahau kama hii Arafa hii ilikuweko huko nyuma pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kazi zake zote alisema hizi siku zimerudi kama Allah alivyoziumba mara ya kwanza. Yani zilibadilishwa badilishwa mpaka Mtume anamaliza kila kitu kimekaa sawa, na Arafa ilikuweko. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Anasema anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma auhaina ilaika anittabi millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Kwa hiyo hija ilikuwa iko nyuma, haikuweko. Kipindi cha jahilia watu wana hija wahiji, wanakwenda Arafa hawaendi, walikuwa wanakwenda vile vile. Mtume haijafaradhishiwa kwake, Arafa iko pale pale na hija, lakini wamepindua pindua haya mambo. Tuyangalie kwa kina, si ya kuburuzana buruzana jamani, tuyaache huko, tuje huku huku. Allah amewafaradhishia watu wote kuhiji, lakini wengine hawataki. Akasema waman kafar fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, yule ambaye atakataa hataki bwana, Allah tajiri ampunguzii kitu. Sasa ya Rabbi, mimi nataka, ndio maana nimesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Anasema sawa, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wewe unataka haya, nenda hija, usilete lete maneno maneno yasiyoeleweka, usifanye uasi katika mambo yote uliyokatazwa, usifanye hata mjadala pia kule, nenda vizuri, itikia tu labbaik allahumma labbaik, ya Rabbi nimekubali. Unakwenda unaitikia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, unaambiwa vizuri sana, umeelewa wewe, hujafanya fujo? Sijafanya. Arudi mtaani. Unarudi mtaani, ukirudi vizuri vile unarudi kama siku uliozaliwa. Yaani ulitakiwa ukirudi iwe kumbukumbu zako za labbaik allahumma labbaik, nimekuitikia, ziwe bado zipo zile kumbukumbu, fala rafatha wala fusuka wala jidala fil haji ziwepo. Usifanye uasi, umezoea ufanyi tena uasi mpaka umerudi, umekuwa mtu mzuri, umezaliwa upya. Lakini baada ya kurudi tu, umefika tu, una maji ya Zamzam unaanza kuyauza, unasema haya bwana, ukioshea sanda ya maiti anaingia peponi moja kwa moja. Ah, ndicho ulichofuata kule? Hivi ndio ulichofuata? Na haya maji ya Zamzam haya, kitambaa chake hiki ukikiweka mle, alafu ukatengenezea irizi ukavaa, kesi yote imekwisha. Ah, ndio hii muamala uko wapi tena? Mmenielewa jamani? Dini, ibada imegawanyika mafungu mawili. Fungu moja liko kwenye nguzo tano za Uislamu. Kila nguzo moja ina lengo la kujisogeza kwa Allah, upate rehma zake, ujisogeze, akurehemu Allah, akupende, alafu mwambie ya Rabbi, sasa naingia mtaani, unipe wepesi wa kufanya. Na kweli ukiwa hivyo, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah akataka kumtiki kweli kweli, anampa mapito ya kupita. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, tena anamruzuku kwa namna hata ambayo hakufikiria. Namalizia kwa hadithi moja ya mwisho. Nishamaliza mimi, somo lishakwisha hili. Mkitaka kuniuliza maswali hamjaelewa ni nyinyi sasa. Hadithi ya mwisho, tunasumbuliwa sana na riziki mpaka tunanunua hii michanga ya buku hii, riziki tu hizo. Sasa msikilize Allah kuhusu riziki anavyotupenda, anatuita kwa mapenzi, anasema hivi: yabna Adam, we mwanadamu wewe, tafarragh liibadati, jishughulishe na kunitumikia mimi, kuniabudu. Amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka, zawadi nitakupa hiyo. Tena si hilo tu, wa asuddu faqrak, nitaziba mapengo ya mahitajio yako yote yanayokusumbua. We nitumikie mimi tu, shughulika na mimi, masuala ya riziki ni mimi.
Wa illa tafal, kama hutofanya hivyo we mwanadamu ukajifanya mjuaji, hutaki kujishughulisha na mimi, amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi kibao, kazi nyingi kweli. Ukitoka asubuhi umetingwa, umetingwa, umetingwa. Nini unafanya nini wewe? Bwana bwana bwana, maisha yanatupelekesha, yanatupelekesha. Hapana, wewe mwenyewe ndio unajipelekesha. Wewe umemsahau Mungu, wewe unajipeleka mwenyewe mbio wewe. Allah anakupelekesha kwa sababu ya jeuri zako, hutaki kumtumikia. Na kwa taarifa yako, hizo mbio zote hizo wewe unawatengenezea watu, wala sio vyako kama. Alo, ukija ukifa alafu umemwacha mke wako bado mdogo mdogo, vile vitu vizuri ulivyokuwa unaviheshimu, anakuja jamaa anaviwekea mguu, inakera. Mtumikie Allah. Wa illa tafal, kama hutofanya hivyo, amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi, walam asuddu faqrak, wala sitoziba mahitajio yako. Utakuwa umetingwa na kila saa we bakhili, kila saa yani hueleweki, msobe msobe tu huku huku huku. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Zaka, nimesahau zaka, mashallah. Ndio uzee wenyewe. Naimaliza zaka inshallah. Zaka bwana pamoja na sadaka. Zaka pamoja na sadaka, lengo ni kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala. Unajipendekeza akusafishe, yenyewe inaitwa zaka, usafishaji yani. Akusafishe uwe mzuri ili uingie mtaani upendwe. Yaani ukitoa zaka ipasavyo na sadaka, unaingia mtaani mahbubun ila nas. Yaani Mungu ameiandaa maksudi, lakini ukiifanya ovyo ovyo utakuwa mabghudhun. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msitoe, msibatilishe sadaka zenu na zaka zenu, msizibatilishe kwa masimango na makero. Masimango na makero, unamsimanga mtu, unamkera kera uliyempa. Msizibatilishe kwa masimango na makero. Umempa mtu kitu alafu unaombe, we kama sio mimi ungeweza kuishi mjini wewe? Hii mjini mimi ndio nimekuweka wewe. Aya, kila kitu umekivuruga, kila kitu umeshakivuruga. Kwa hiyo uliojiona umeabudu kule kwa kutoa zaka, umeingia mtaani, muamala umekushinda. Imekaa vizuri? Unatakiwa vile ulivyoabudu umejisogeza kwa Allah, unaingia mtaani unatekeleza muamala vizuri, utapendwa na watu. Kinyume cha hivyo, ukiibatilisha kwa masimango na makero, watu wote wanakuchukia. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa fikum.